Hii ni sehemu ya nne ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya tatu tumeishia pale ambapo Aidan kakutana na kina Diana, Salima na Angel wakati anawapeleka katika studio moja. Kumbe lengo lao sio kuwapeleka kwenye studio, bali ni kutafuta namna gani ya kuweza kumnasa awe mpenzi wa Diana. Je, akina Diana watafanikiwa mpango wao wa kumnasa Aidan ama atachomoka? Endelea kufuatilia sehemu ya nne ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Tuachane na upande huo wa Aidan pamoja na mabinti hao Diana, Angel pamoja na Salimaya. Na sasa tumtazame msichana Rayana. Rayana ni msichana anayempenda sana Aidan. Sasa yupo chumbani kwake Aidan. Huwa ana tabia ya kufanya kile anachotaka mpenzi wake, ili mradi tu asimsikie mpenzi wake akipata shida. Japokuwa nyumbani kwao hawana kitu, lakini anajitoa sadaka na kuiba pesa ya mama yake ili amfurahishe Aidan. Baby, hebu nishike huku kidogo, Rayana akasema huku akijisogeza vizuri kwa Aidan. Aidan hakutaka kusubiri kabisa kuambiwa amshike wapi. Tayari alikwisha jua ni wapi Rayana huwa anapendwa kushikwa kila siku. Muhemo wa Rayana ukasikika vizuri masikioni mwa Aidan. Nakupenda bure, maana sio kwa kunipapasa huko. Ah, mbona kawaida tu, ila nawe kiboko, sijawahi kuona kama wewe, Aidan akasema, na wote wakajikuta wanacheka, wakatazamana na kukumbatiana. Basi bebi, mimi nitakuja baadaye, naenda kupika kwanza, Rayana akazungumza na kujivuta toka pale kitandani, akamkisi shavuni Aidan, kisha akaondoka zake. Aidan akainuka na yeye na kujinyosha, akahisi mgongo wake kutulia tofauti ya jana. Akavaa bukta yake na kuinuka, akawa anaiendea suruali yake ya jana, akaichukua na kuikung'unta. Ndipo alipoangusha sarafu ya shilingi 200 na kadi ya msichana ambaye alikutana naye jana njia ya barafu. Akaiokota na kukaa tena kitandani, akachomoa simu yake na kuingiza namba kwenye simu. Simu ilipoanza kuita, akaikata na kuiweka pembeni. Baada ya sekunde chache, simu ikaanza kuita. Alipotazama akabaini kuwa ni namba ngeni, akaipokea na kuiweka sikioni. Oya muhuni wangu, inakuwaje? Leo hauko weki nini? Sauti ya mwanaume ikampata vizuri sikioni. Akashusha pumzi ndefu na taratibu matuta kwenye paji lake la uso yakaanza kujijenga. Akapatwa na hasira, fikra zake angelidhani ni sauti nyororo ya msichana aliyekutana naye jana. Aidan akakata simu na kuitupa kitandani huku akiachia misonyo mfululizo. Mijitu mingine bwana. Wakati anawaza hayo, mara simu ikaita tena, na hiyo pia ilikuwa namba ngeni. Akaipokea na kuiweka sikioni. Hello, akapokewa na sauti kali na nyororo mno. Moyo wake ukapiga na kujikuta anashikwa na kigugumizi na kushindwa kuongea kabisa. Akajibaraguza na kuitikia kwa shida, halo, mimi ni yule kijana wa kwa Mazuu. Akajikanyaga na kusema hayo. Oh my God, uko wapi jamani? Sauti ya Diana ikauliza kupitia upande wa pili wa simu. Nipo Kigogo huku maskani, Aidan akasema. Basi fanya uchukue bodaboda uje huku Coco Beach, sawa? Diana akasema, sawa, lakini mimi sina hela hata ya bodaboda, nina 200 tu hapa. Usijali, nitakulipia mimi, sawa? Sawa. Aidan akakata simu na kufungua sanduku lake la nguo, akatoa nguo alizowahi kuzinunua maeneo ya Karume, akavaa haraka na kumalizia kiatu chake kilichochanika kwa chini na kutoka chumbani humo. Akaenda hadi kwa madereva bodaboda na kumwambia wapi ampeleke. Coco Beach shingapi? 15,000 tu. Dereva huyo akasema, we twende bana, kwani una wasiwasi gani? Aidan akaongea na pikipiki ikachomoka. Safari hiyo ya kwenda Coco Beach ikawa imepamba moto. Wakachukua nyingi mpaka walipofika kwenye bichi hiyo. Aidan akachomoa tena simu na kubipu, akapigiwa na kuelekezwa sehemu alipo. Karibu sana mkaka, sauti ya Salimaya ikamkaribisha vizuri Aidan. Asante, samahani, yule dereva wa bodaboda anasubiria nauli yake pale. Aidan aliposema hivyo, Diana akafungua pochi yake na kutoa kiasi cha shilingi 30,000. Asante sana, nakuja sasa hivi. Aidan akakimbia na kuacha Diana na wenzake wakimkodolea macho. Baada ya dakika 2 akarudi sehemu ile ile. Diana akamtazama Salimaya kisha akarudisha macho kwa Aidan. Akamtazama kwa jicho la kuiba, akajilamba lipsi na kuzilowanisha mate. Samahani kaka kwa usumbufu.
Bila samahani dadangu, akazungumza Aidan. Ah, okay, mimi naitwa Salimaya, ni mtoto wa waziri wa mambo ya ndani. Pia huyu anaitwa Angel, ni mtoto wa waziri wa ujenzi, na huyu anaitwa Diana. Salimaya akakohoa kidogo na kuendelea, huyu ni mtoto wa rais Noel Mkwakwacha. Aidan akashtuka sana na kuinuka eneo lile, akamtazama Diana kwa macho ya uoga. Kuketi sehemu kama ile na mtoto wa rais ni kama kujitafutia matatizo. Sasa unaenda wapi? Salimaya akauliza na kumfanya Diana ainuke na kumfuata Aidan ambaye alikwisha piga hatua tatu kutoka eneo hilo. Diana akamshika mkono na kumrudisha. Akaamua kutoka sehemu hiyo na kwenda pembeni. Usiwe na wasiwasi kabisa. Hivi umesema unaitwa nani? Naitwa Aidan. Oh, nice name. Mimi naitwa Diana. Kwa kweli nimekuwa nikikufuatilia sana, yaani kila nikikuona nahisi mwili wangu kusisimka. Nakupenda sana Aidan. Unadhani nikifahamika kwa baba yako si nakufa mimi? Halafu isitoshe nina mchumba wangu nampenda sana, siwezi kumwacha. Aidan akazungumza na kumfanya Diana amtazame kwa makini sana. No Aidan, sema unachotaka, mimi nitakupa kile utakacho. Sema nini nikupe Aidan? Diana akajikuta anashuka chini na kupiga magoti bila kutarajia. Siwezi, utaniweka rehani mwenzio. Tazama mimi maskini kabisa, sina nyumba, sina hata kimoja cha thamani. Je, unadhani tutaishi vipi na baba yako akigundua huu mchezo? Satanikata kichwa kabisa. Aidan akalalamika, lakini Diana akawa na msimamo ule ule. Usiseme hivyo Aidan, hakuna mapenzi ya tajiri na maskini, yote yapo sawa. Isitoshe baba yangu hana ukali wowote. Nakupenda tafadhali Aidan. Diana akazungumza huku machozi yanaanza kumtoka taratibu, kama mtu aliyekuwa karibu katika eneo hilo na kushuhudia tukio la wawili hao. Angalidhani wanacheza movie. Aidan aliyesimama amechakaa mno, tofauti na Diana aliyempigia magoti. Kweli msemo unaosema mapenzi hayana mwenyewe hakika haujakosewa. Picha ya Rayana ikaanza kupita kwenye ubongo wa Aidan kama mkanda wa picha ndani ya kamera. Mambo mema ya Rayana yanajichora na kuleta taswira kamili katika kichwa cha Aidan. Mara maswali mengi anajiuliza, maswali mengine hayana kichwa wala miguu, na mengine ni ya msingi, lakini ufumbuzi wa majibu unamletea shuruba. Anaishia kumtazama Diana na kutikisa kichwa. Anajaribu kuvutana na nguvu ya mapenzi, mapenzi kati ya Rayana na Diana. Chukua hizi, naomba ufikirie jinsi gani utapokea moyo wangu. Diana akamkabidhi bahasha Aidan na kumtamkia maneno hayo. Aidan akaipokea na kuanza kupiga hatua za kuondoka, huku mara kadhaa akigeuka nyuma na kumtazama Diana. Aidan! Diana akamtupia maneno matamu, ila Aidan hakuonesha uso wa tabasamu kabisa. Akakunja kona na kuanza kunyoosha kuelekea zilipo bodaboda. Aidan akafanikiwa kufika nyumbani kwake na kujitupa kitandani huku akiwa amechoka mno. Mtiririko wa mawazo ukaanza kusumbua ubongo wake. Kikubwa kinachomuumiza ni juu ya kumchagua mmoja kati ya Diana au Rayana. Da, ila mtoto wa rais sikiki hili hapa mjini. Akazungumza peke yake, akakumbuka alipewa na bahasha, akaamua kuitoa mfukoni na kuifungua. Ah, jamani, si majaribu haya. Aidan akahamaki baada ya kukuta kitita cha pesa kikiambatanishwa. Akajikuta anatokwa na machozi, asiamini kama kweli kibunda kile kapewa yeye. Akachukua kikaratasi na kukifungua. Hapo ndipo alipokutana maandishi aliyosema kwa herufi kubwa, nataka kesho nikutoe Aidan, tafadhali naomba unitafute bila kukosa, nakupenda Aidan. Aidan akaikunja karatasi hiyo na kuitafuna. Akachukua bahasha na kuchukua 50,000 akatoka nje, na baada ya dakika 5 akarudi akiwa na mfuko laini. Alinunua chipsi, mayai pamoja na kuku wa kukaanga mzima, akachanganya na mishikaki. Baada ya hapo akanunua na juisi ya parachichi, akaweka mezani na kutoa simu yake, akaitafuta namba ya Rayana na kumpigia. Naamu mchumba, uko wapi? Nipo nyumbani mpenzi wangu. Sawa, sasa njoo geto basi, kuna zawadi yako tamu. Aidan, nawe una vituko, una zawadi gani ya kunipa wewe? Rayana akacheka kidogo na kusema, poa, dakika 0 nitakuwepo hapo. Umbali wa kutoka Mburahati kisiwani mpaka kufika mtaa wa Barafu haukuwa umbali mkubwa, ukamchukua Rayana kutembea ndani ya dakika 5 tu.
Rayana hakuamini alichokiona mezani. Meza ya Aidan ilikuwa imechafuka vyakula vya ghali zaidi ya uwezo wake aliozoea siku zote. Wewe umepata wapi pesa hizi? We kaa kwanza tule, nitakuambia, Aidan akasema, na Rayana akaketi pembeni ya Aidan na kuanza kula huku wakitumia njia ya kulishana. Turudi kwa kijana Bosco huyu ambaye bado yuko njia panda kwa kila ambacho alikuwa anafanyiwa na mpenzi wake ambaye tayari ameshakolea kwenye mapenzi na Aidan. Kitu kilichomuuma zaidi Bosco ni baada ya Diana kutopokea simu yake. Moyo ukamuuma sana, hata alivyojaribu kumpigia mama yake Diana hakupata jibu kamili kabisa. Kuanzia siku hiyo Bosco akawa mtu wa kukesha kwenye baa na kunywa. Hakuwa na njia nyingine ya kuweza kuondoka na mawazo yanamsibu. Diana ndiye aliyemtumainia katika maisha yake ili aje kuwa mke wake wa ndoa. Ndiyo maana akahama chuo cha nchi za nje na kuja kumalizia Tanzania. Hayo yote ni mapenzi tu aliyokuwa nayo kwa Diana. Ni siku ya Jumamosi, watu wengi siku hiyo walirudi makazini kwao na kuanza kuisherehekea wikendi yao sehemu mbalimbali. Wapo waliothubutu kwenda baa, wapo waliokwenda ufukweni kubarizi, wapo waliobakia majumbani mwao, ili mradi kila mmoja aonekane yupo bize katika kujifurahisha na familia zao ndani ya wikendi. Bosco kama kawaida yake akawachukua rafiki zake pamoja na mlinzi wake mmoja, wakaingia ndani ya gari aina ya Toyota Mark II, wakawa wanaelekea Mlimani City. Huko kulikuwa na tamasha kubwa ambalo liliwakutanisha wasanii mbalimbali. Wakafika sehemu husika na kupaki gari yao, wakashuka na kuingia ndani moja kwa moja. Bosco akafika hadi kaunta na kuagiza pombe. Baadhi ya wasichana ambao walivalia nguo fupi wakawa wanajipitisha karibu sana na Bosco, lakini bado Bosco hakuwa na mpango nao. Ndiyo kwanza akaongeza chupa nyingine. Baada ya kunywa bia tatu, akaamua kwenda kwenye meza maalum VIP, akaagiza bia zingine na kuanza kujumuika na marafiki zake. Siku hiyo hiyo ndiyo ilikuwa ahadi kati ya Diana na Aidan. Wakapanga wakutane katika tamasha hilo ili wapate wasaa wa kuzungumza zaidi. Diana ndiye mwalikaji, akachukuliwa na mlinzi wake na kuwapitia wakina Salimaya. Wakaingia ndani ya gari kisha wakasonga kwenda Mlimani City. Walipofika wakachukua meza na kuagiza vinywaji huku wakimtengea kiti Aidan ambaye bado hajaja katika eneo hilo. Wakawa wanakunywa bia zao taratibu huku wakisindikizwa na wimbo laini wenye hisia ya aina yake. Ikapita nusu saa kabla ya Aidan kuonekana. Wakati wanaendelea kunywa, mara simu ya Diana ikaita. Akaitoa na kukuta namba ya Aidan ambayo aliisevu kwa jina la My Heartness. Akaipokea na kuiweka sikioni. Halo my Aidan, uko wapi? Mimi nakusubiri muda wote huu. Please, nakuomba uje haraka. Diana akazungumza kwa hisia. Ni wazi kabisa kuwa Diana amekolezwa na Aidan, japokuwa ni ghafla sana, hata yeye hajajua kitu cha namna gani atokee kupenda kiasi kile. Tena anayempenda ni fukara kabisa, asiye na mbele wala nyuma katika maisha yake. Lakini mapenzi hana tajiri wala maskini. Mapenzi ni maono ya mtu na mtu ni maridhiano. Yes, ni maridhiano. Nakupenda Aidan, akijisemea kimoyomoyo huku akimimina chupa ya bia. Besti, mbona una furaha sana, vipi tena? Aidan kakukosha nini? Angel akadakia na wote wakacheka. Ikapita kama dakika 5 ndipo kwa mbali wakamwona Aidan anatazama huku na huko. Diana akainuka na kumfuata, akarudi naye na kuketi kwenye meza moja. Muda wote Aidan alikuwa mtu wa kushangaa tu na kimya kingi, hakuwa huru kabisa kuwa katika eneo hilo. Hofu yake kubwa ni juu ya kuwa karibu na binti huyo. Aidan akawa mdogo kama dawa ya Piriton. Alipotazama pembeni yake akakutana na sura ya mlinzi wa Diana akiwa amemkazia jicho. Hapo ndiyo uoga ukaongezeka maradufu. Samahani dada zangu, nahitaji kuondoka. Baada ya kimya akaamua kufunguka na kudai kuondoka. Nawe Aidan, mbona haraka namna hiyo? Salimaya akadakia. Naam, hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, Aidan ataondoka hapo ama itakuwa vipi? Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi. Binti Rayana, Rayana, Rayana.